Tusidanganyike, watu hufikiria kwamba in the West there's freedom. Sisi hapa kwetu katika nchi yetu hii lazima tushukuru sana Mwenyezi Mungu, lazima tushukuru sana kwamba tuna uhuru mara alfu kuliko watu walio katika nchi za Kiarabu, kuliko watu ambao kwamba wako katika nchi za West. Habari nyingi ambazo kwamba sisi tunazipata leo katika mitandao na nini, watu wengi katika Western countries wana struggle, wanafanya juhudi sana kuweza kuzipata. Leo unaweza kuenda kwa YouTube ukafungua Mayadin, angalia kama utaipata Mayadin ukienda Marekani. Utasikia ni hizo CNN, hizo Fox News na nini na nini, wanatengeza narratives kwa namna ambavyo kwamba wanavyotaka. Wakutengezee kitu, wawatengezee watu habari fulani, wapatie hii ndio habari halisi, na watu watafuata vile vile. Angalia propaganda ya kiasi gani imefanyika. Mamilioni ya mapesa ya dola zimetumika kwa ajili tu ya kuchafua jina la Iran, kwa ajili tu ya kuchafua jina la Said Al-Khamenei. They have spent millions of money to distort the image. Ili kwamba ukiiona, ukisikia Iran, unasikia iko synonymous na ugaidi, iko synonymous na watu ambao kwamba hawafikirii, ni watu ambao kwamba wanachukua misimamo isiyoeleweka, ni watu ambao kwamba hawana utamaduni. Juzi mmoja katika wanawake kule Marekani alinena kwamba aliposikia habari hizi kwamba watoto wameuliwa shuleni, asema kwamba mimi sikutarajia kwamba Iran kuna watoto wanaokwenda shuleni, kuna wasichana wako shuleni, sio watoto wa kawaida, kama wasichana, kuna wasichana wanasoma. Yaani picha iliyotengezwa ni kwamba mwanamke Iran ni mtu ambaye kwamba amefungiwa, hana uhuru, hasomi, hafanyi chochote. Sawa na ile picha ambayo kwamba tuliwahi kuiona ya Taliban wakati walipokuja katika hukumu Afghanistan, ya wanawake kuvaa kwa namna walivyokuwa wakivaa, na kwamba hata wenye kwenda shule wanazuiliwa kwenda shule na maprofesa walikuwa wanazuiliwa kwenda kusomesha nini. Sasa ile picha ambayo kwamba pia walikuwa wanajaribu kuifananisha na Iran. Ushangaa kwamba vipi watoto wa kike wameuliwa katika nchi ya Iran. Propaganda. Kwa nini walifanya sana bidii kuinunua TikTok? Kwa sababu TikTok ilikuwa inaanza inafanya kazi ya kuangamiza, na habari nyingi ambazo kama wanataka zifike kwa watu kwa kinyume wanavyotaka hazifiki. Wamespend kwa hizi vyombo hizi ma YouTubes, X, Twitter, WhatsApp, kila chombo, lakini hivi vyombo vinakuja kufanya kazi kinyume na walivyotaka. Sasa mambo hayafichiki sana, ingawa wanajaribu sana, watu wanaanza kujua ukweli, na watu wakishaanza kugundua ukweli mambo yanawageukia. Ndio leo utaona kwa kugunduliwa tu baadhi ya vitu vidogo vichache, utaona maandamano makubwa katika hizi nchi, sababu watu hawajui. Public opinion is very important. Wanacheza na hizo akili za watu. Hata huku kwetu saizi, ukija huku kwetu weza kuta katika hizi exchanges, katika comments za baadhi ya social media, utapata watu wengine wamefungukiwa sana. Jamhuri ya watu wetu halaki wetu wa Kenya watu wamefungukiwa sana, lakini kuna watu ambao kwamba bado wanafuata kasumba tu na propaganda tu zile ambazo kwamba zinatengezwa na hizi nchi zingine, na kukashifu vitu ambavyo kwamba hawajui, vitu ambavyo kwamba viko wazi. Jambo, mambo mengi yako wazi. Haki haihitaji juhudi ya kuweza kuieleza.